Ya kiufundi yaliyofanywa na timu ya Polisi Dodoma kuanzia safu ya ulinzi, beki na ushambuliaji yamegharimu timu hiyo baada ya kubebeshwa mabao 4-0 na Ashanti United, mchezo uliopigwa kwenye uwanja mkongwe wa Karume jijini Dar es Salaam. Ashanti United ambayo inaendelea kuongoza kundi A ilionyesha tangu awali kupania kutoka na ushindi huo kutokana na kutumia vyema udhaifu huo wa wapinzani wao. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu Jacob Marcus.
Bao la kwanza la timu ya Ashanti United limefungwa na mchezaji Edward Ndunguru dakika ya 5 kabla Idi Suleiman kuongeza la pili, matokeo ambayo yamekwenda hadi ngwe ya kwanza inamalizika. Kipindi cha pili kilianza kwa timu ya Ashanti kuendelea kulisakama lango la Polisi Dodoma na kufanikiwa kupata mkwaju wa penalti uliopigwa na Darwesh Saliboko, lakini hata hivyo penalti hiyo iligonga mwamba wa goli. Nelson Haule ameongezea Ashanti bao la tatu kwa mkwaju wa penalti baada ya mlinzi wa Polisi Dodoma kuunawa eneo la hatari kabla Omari Dennis kupachika bao maridadi la nne alilofunga akiunganisha mpira wa cross. Huko Geita upande wa kundi che, timu ya Geita Gold Sports imetoshana nguvu na Polisi Mara baada ya kutoka sare ya bao 1-1, na huko Tabora Mafando Polisi Tabora wametakata baada ya kutoka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Panon, ukiwa ni mchezo wa pili mfululizo wa kifungwa timu hiyo kutoka Kilimanjaro. Ligi hiyo soka daraja la kwanza ngazi ya taifa itaendelea Jumapili hii kwa mchezo wa kundi A kati ya African Lyon na Kiluvya, mpambano ambao utaonyeshwa moja kwa moja na kituo chako cha Star TV kutoka uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam.